Ni part 1P4. Ushahidi wa ndani part 1P4. Ushahidi wa ndani part 1P4. Part 1P4. Nafikia tuko kwenye kipengele cha kutambua kwa roho au uisho kwa roho. Ndio kipengele ambacho tunaendelea nacho, na leo ndio tutafikia mwisho wa hicho kipengele. Next Sunday tutaendelea na huo ushahidi wa ndani, lakini kwa kipengele kingine. So ni mambo mazuri ya Mungu haya. Kipengele cha kutambua kwa roho au uisho kwa roho. Tulisema kwamba aliye na mwana maanake anaua ushuhuda ndani yake. Haleluya. Aliye na mwana anaua ushuhuda ndani yake. Na nione kitu. Aha. Tulisema kumpokea mwana wa Mungu ndiyo kumwamini. Haleluya. Kumpokea mwana wa Mungu ndiyo kumwamini. So mtu ambaye hajamwamini manake hana ushuhuda wa Mungu ndani yake. Haleluya. Hana huo ushuhuda ndani yake. So ni walio muamini pekee hao ndio walio na ushuhuda ndani yao. Haleluya. Haleluya. So tulisema ushuhuda wa ndani unakuja kwa sababu ya uzao mpya. Yaani ni kwa sababu umesaliwa upya, umesaliwa wewe ni kiumbe kipya. Haleluya. Na kazi ya ushuhuda tulisema kazi yake ni nini? Kazi ya ushuhuda ni nini? Tulipoanza mwanzo huko tulisema kazi ya ushuhuda ni kufanya nini? Kazi ya ushuhuda huo ni nini? Hata una notes. Nazungumza tu wale tulianza nao somo hili. Kazi ya huo ushuhuda ni kufanya nini?
Unashuhudia,
Kazi ya huo ushuhuda, kitu cha kwanza ni kufanya nini?
unashuhudia na kunini,
Kazi ya huo ushuhuda ni
Kushuhudia ndani. Kushuhudia ndani. Kushuhudia ndani.
Wanasema kushuhudia?
kushuhudia ndani.
Unashuhudia nini? Wewe ukisimama hapo tuambie una ushuhuda, alafu tuambie tunashuhudia ndani.
Ndani
Unashuhudia nini? Kwamba tuna nini?
uzima wa milele,
Alafu so kazi ya ushahidi wa ndani unakushuhudia wewe kutokea ndani kwamba una nini?
uzima wa milele, wa milele.
Una uzima. Alafu tukasema unakwamia hapo. Unakwamia hapo kweli?
Hapana,
Unaendelea kusema nini?
kumbe kibasi tuko tunalalanga
Kazi ya ushuhuda unakwambia unao uzima wa milele. So unakwamia hapo, swali si utakuwa nalo, huo uzima uliutoa wapi? So unakwamia tu hapo. Si hata kwenye maandiko unasema.
kupitia ni kupitia shuhudia ndani, kupitia katika nafsi,
Tulisomanga First John. Tulisomanga First John chapter. Hebu ni angalia 5:10 to 11, sio kama ni hiyo hata. Kumbe tunahitaji kujikumbusha mambo.
kupitia nafsi, shuhudia ndani kupitia nafsi.
Umepata? First John chapter 5 verse 10 to 11.
Yeye amwaminie mwana wa Mungu anao huo ushuhuda ndani yake.
Situmie kipaza sauti. Si kama ni yako, nataka tu tuconfirm.
Waraka wa Yohana 1:5-10. Yeye amwaminie mwana wa Mungu anao huo ushuhuda ndani yake.
So anayemwamini mwana wa Mungu peke yake ndiye ana nini?
Na ushuhuda
Huo ushuhuda ndani yake. Ehe.
Anasema asiyemwamini Mungu amemfanya kuwa mwongo, kwa kuwa hakuamini huo ushuhuda ambao Mungu amemshuhudia mwanawe.
Ehe.
Na huu ndio ushuhuda
So huo ushuhuda tuusikie. Ehe.
ya kwamba Mungu alitupa uzima wa milele.
So kasi ya huo ushuhuda, yani tunao nini?
Ushuhuda
Ushuhuda. Huo ushuhuda unashuhudia nini ndani yetu?
kwamba Mungu ametupa uzima wa milele.
Kwamba Mungu ametupa uzima wa milele. Ona, kila anayemwamini Kristo ndani yake kuna ushuhuda ambao unamshuhudia kwamba, so huo ushuhuda unashuhudia katika roho, si ni kweli? Unashuhudia katika roho. So katika roho huo ushuhuda unahisi kwamba una uzima wa milele.
Wa milele.
Endelea, alafu anasemaje?
Anasema na uzima huu umo katika mwanawe.
So akwamii tu kusema ushahidi huo, usemi tu kwamba tuna uzima wa milele, bali unaendelea na kusema huo uzima umo katika mwanawe. Haleluya, haleluya. So kitu cha kwanza cha ushuhuda, kasi ya kwanza ya huo ushuhuda ni nini? Unashuhudia kwamba tunao uzima wa milele, ama Mungu ametupa uzima wa milele, na ushahidi huo unatuambia kwamba huo uzima umo katika mwanawe.
Wa milele.
Haleluya. Sio kwa mtu ambaye ni wa kawaida, unapatikana ndani ya mtu tofauti, ndani ya Kristo. Haleluya. Mtu Kristo. Haleluya. Unapatikana ndani ya mwana wa Mungu peke yake. Haleluya. So kila anayeamini Kristo ana nini?
uzima wa milele.
Ana uzima. Ona, nasema hivi, kila anayemwamini Kristo ana nini ndani yake?
Uzima wa milele.
Ana uzima wa milele wakati yeye yumo wapi? Duniani. Haleluya. Umo duniani, uko hapa duniani, lakini tayari uzima wa milele umo ndani yako. Haleluya. Hili si swala la kusema na ngojea nife ndio nirithi uzima wa milele. Unapokea uzima wa milele kwa sababu umeamini mwana wa nani? Mwana wa Mungu. Haleluya. Kwamba alikufa kwa ajili ya dhambi zangu, akafufuka ili mimi nipate kufanya nini? Kupokea haki yake. Haleluya. Haleluya. Narudia tena. Kila aliyemwamini mwana wa Mungu kwamba alikufa kwa ajili ya dhambi zetu, akafufuka kwa ajili ya sisi kupata haki, anao uzima wa milele.
Wa milele.
So wewe ukifa hauingii uzimani. Ukifa leo katika mwili huu hauendi kwenye uzima, tayari uko kwenye uzima. Haleluya.
Amen.
Niwaulize, wewe ni Mkenya. Ukifa leo utapelekwa Kenya?
Niko Kenya. Sitapelekwa Kenya, si niko Kenya.
So wewe tunaposema umeupokea uzima wa milele, maanake wewe tayari umepokea ufalme wa Mungu ndani yako. Haleluya. Ufalme wa Mungu umekukalia na wewe umo ndani ya huo ufalme wa Mungu. So nikifa sifi, nakufa katika mwili, lakini katika roho tayari niko katika ufalme wa Mungu. Niko katika uzima wa Mungu. Haleluya. So sisi hatuna safari ya kwenda mbinguni. Tumefika tayari mbinguni. Tuko pamoja. Maana tunaona watu wanafunga kule Shakahola huko na machina yote yale kwa sababu waende mbinguni, si ni kweli? Wapokee uzima wa milele.
Wa milele.
Lakini wanafaa watambue tayari wanao uzima wa milele.
Wa milele.
Tayari wamesaliwa wapi? Mbinguni. Hao ni wenyeji wa mbinguni. Haleluya. Hawana safari ya kwenda mbinguni, tayari wamepokea mbingu. Haleluya. Mbingu iko wapi? Duniani, ndani yetu. Haleluya. Narudia, mbingu iko wapi? Ndani yetu.
Duniani.
Mbingu ya Mungu. Mbingu ya Mungu iko ndani yetu. Haleluya.
Amen.
Sisi tumepepa mbingu ya Mungu. Ndio sababu tunasema mbingu ya Mungu. Haleluya. Tunaihubiri mbingu, tunahubiri ufalme wa Mungu. Haleluya. Tuko pamoja. So tulikuwa Tunaendelea na mambo mazuri hapa. Tulikuwa tunaendelea na mambo mazuri hapa. Tulisema kwamba Samueli alisikia wakati Mungu anamuita Samueli, alimuita Samueli mara ngapi? Tatu. Na Samueli tuliona kwamba alikuwa hajaokoka. Haleluya. Kuokoka pale, yani alikuwa hana uzima wa milele ndani yake. Nataka uteke sikio. Samueli alikuwa hana uzima wa Mungu kwa yeye, yani alikuwa roho yake ilikuwa haiko hai kwa Mungu kwa sababu hana uzima wa Mungu. Haleluya. Mnajua tumepokea uzima wa Mungu kwa sababu Kristo alikuja, si ni kweli? Akafa, akafufuka. So ni katika ufufuo wa Kristo tumepokea uzima wa Mungu ndani yetu. Haleluya. So Samueli hakuwa na uzima wa Mungu ndani yake. Manake Mungu hakuwa anakaa ndani ya Samueli. Tuko pamoja? Tuko pamoja. So roho ya Samueli ilikuwa imekufa kwa Mungu. Tuko pamoja? Ilikuwa imekufa kwa jinsi ya nini? Ya uzima wa milele. Yaani haikuwa haina uzima wa Mungu ndani yake. So ilikuwa imekufa. Ndio tukasema mtu ambaye hajaokoka, mtu ambaye hajaamini katika mwana wa Mungu, yeye hana uzima wa milele ama hana uzima wa Mungu, manake kwamba amekufa. Haleluya. Amekufa kiroho. Ni mwili uko hai lakini kwa kiroho amekufa. Yeye ni mfu katika Bwana. Haleluya. Yaani amekufa kwa Mungu. Roho yake. So mtu kama huyo, Mungu akitaka kusema na yeye hawezi akasema naye kutokea katika roho. Haleluya. Kwa sababu roho yake tayari imefanya nini? Imekufa. Haleluya. Mungu anakaa wapi? Katika roho. Na hawezi akakaa katika roho iliyokufa. Lazima aifanye hiyo roho hai ndio afanye nini? Akae pale. Haleluya. So akifanya roho hai akakaa pale, akizungumza, atazungumza kutokea ndani. Haleluya. Atazungumza kutokea ndani. So kama roho haiko hai, manake akisema na wewe hatasema kutokea ndani. Tuko pamoja? Tuko pamoja? So Samueli alisikia sauti toka, yani Samueli alisikia toka nje kwenda ndani. Samueli alisikia sauti ya Mungu kutokea nje kuja ndani. Haleluya. Haleluya. Ilitoka nje, alisikia toka nje kuja ndani. Ndio sababu alimwendea nani? Eli. Haleluya. Samueli alisikia narudia. Samueli aliitwa mara ngapi? Mara tatu. Tunaona Samueli alikuwa hajapokea uzima wa Mungu ndani yake. So wakati Mungu anataka kusema na yeye, hawezi sema naye kutokea ndani kwa sababu Mungu hakai ndani yake. Tuko pamoja? So wakati Mungu atasema na yeye, so Samueli wakati anasikia sauti hakusikia kutokea ndani, bali alisikia hiyo sauti kama inatokea nje. Haleluya. Alisikia kama sauti inatoka nje. Ndio sababu alimwendea Eli. Haleluya. Narudia. Wewe umekaa hapa hivi, ama ulikuwa tu umekaa peke yako na pika kumso na meditate neno la Mungu, ukasikia sauti kutokea ndani, utamwendea mtu? So kitakachofanya nimwendee mtu ni kwa sababu nimesikia kana ni yeye ananiita. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Kwenda kwa mtu utamwambia unaniita kwa sababu nimesikia sauti imetokea kwenye yeye yuko. Haleluya. Haleluya. So Mungu akisema nawe kutokea ndani, hauhitaji kwenda kwa mtu. Haleluya. Uendi kwa mtu maana umesikia kutokea ndani. Lakini Samueli anaenda kwa Eli kwa sababu amesikia sauti imetokea kwenye Eli yuko. Haleluya. Alisikia sauti ikitokea kwenye Eli yuko na akamwendea Eli. So alimwendea Eli kwa sababu ndio sauti ilitokea. Haleluya. Kwa nini Samueli alimwendea Eli? Sauti ilitokea kwenye Eli yuko. Haleluya. Samueli alikuwa ni mtu wa mwilini. Haleluya. Samueli alikuwa ni bado ni mtu wa mwilini. So alienda kwa Eli kwa sababu huko ndio sauti ilitokea. Yaani nje. Yaani sauti ilitokea nje. Sauti ilitokea nje. Haina maana ni kwa Eli alisikia kama ni Eli, yaani ya kwake alisikia ni kama Eli alimuita. Lakini haina maana kwamba Mungu alikuwa amekaa penye Eli amekaa, ndio Mungu akaongea kwenye penye Eli amekaa, sauti ikatokea kwenye Eli amekaa. Haleluya. Sauti ilitokea nje. Nje haimaanishi mtu anazungumza tokea nje. Haleluya. Ninaposema sauti ilitokea nje, haimaanishi kwamba Mtu anazungumza vile ninazungumza kutokea nje, unaniona, unasikia, si ni kweli? Sina maana kwamba sauti ilitokea, yani unasikia kama ni nje kwa kawaida. Sizungumzii nje physically. Haleluya. Nje kule unakuona ni kama fulani ananiita hapo nje. Hapana. Nje ni katika ulimwengu wa nafsi. Haleluya. Nje nazungumzia katika ulimwengu wa nafsi. Haleluya. Nazungumzia katika ulimwengu wa nafsi. Nje manake katika ulimwengu wa nafsi. So Samueli alikuwa anasikia sauti, lakini uelekeo ulitokea aliko Eli. Samueli alikuwa anasikia sauti, lakini uelekeo ulitokea kwa Eli. Uelekeo ulitokea kwa Eli. Samueli alikuwa anasikia sauti, lakini uelekeo ulitokea kwa Eli. Haleluya. Niliwakumbusha, narudia kusema hivi. So wakati mwingine unaweza kuwa umekaa alafu unasikia kama mtu anakuita. Si ni kweli? Lakini ukichunguza unakuta mtu hajakuita. Hata watu wengine wakiwa kwa nyumba unasikia karibu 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 karibu, lakini mtu hajapisha. Lakini atakwambia nimesikia kabisa mtu amepisha. Alafu anakuuliza na ulisikia? Naambia mimi sijasikia. Hapana, mimi nimesikia kabisa mtu akipisha kwa mlango. Lakini ukweli ni kwamba hakuna mtu amefanya nini? Amepisha physically. Hakuna mtu amekonga mlango hivi. Lakini ndio kwani unaweza sema tu karibu. Na kwa wakati unasema karibu unakuwa na sure kabisa kuna mtu. Lakini una karibu karibu. Ai. Ingia, mlango hatujafunga. Ai. Hebu ndo angalie, unakuta hakuna mtu kabisa. Haleluya. So Samueli alikuwa anasikia sauti, lakini uelekeo ulitoka kwa Eli. Kilichotokea hapa kwa Samueli, yani kitu ambacho kilitokea kwa Samueli sio namna Mungu anasema na muamini. Kila ambacho kilitokea kwa not kwa Eli, kila ambacho kilitokea kwa Samueli, huo sio msingi ambao Mungu anazungumza ama anasema na muamini. Elewa, Samueli amesikia sauti kutokea nje na uelekeo wake ulitokea penye Eli alikuwa. So yeye akakimbia kule. So huo sio msingi. Kilichomtokea Samueli sio msingi ambao Mungu anasema na muamini. Haleluya. Huo sio msingi wa namna Mungu anasema na muamini. Muamini, Mungu azungumzi hivyo kwa muamini. Muamini amepokea uzima, ana ushuhuda ndani yake. Haleluya. Haleluya. So hii ilikuwa hii sauti ambayo Samueli alisikia ilikuwa mamlaka ya sauti ya Roho Mtakatifu. Yaani ilikuwa ni sauti yenye mamlaka ya Roho Mtakatifu. Samueli alisikia sauti yenye mamlaka ya Roho Mtakatifu. Samueli alisikia sauti yenye mamlaka ya Roho Mtakatifu. Haleluya. Alisikia sauti yenye mamlaka ya Roho Mtakatifu. Hiyo sauti ilikuwa sauti yenye mamlaka ya Roho Mtakatifu. Yaani unasikia ni kama sauti inatoka nje. Yaani unasikia kama sauti inafanya nini? Inatoka nje. Lakini in real sense hakuna mtu amekuita nje. Haleluya. Wewe unasikia kabisa, nataka unielewe vizuri. Unasikia kabisa ni kama sauti inatokea nje, lakini ukweli ni kwamba hakuna mtu ako nje anakuita. Haleluya. Haleluya. So ilikuwa sauti yenye mamlaka ya Roho Mtakatifu. Unasikia kama sauti inatoka nje. Unasikia kama sauti inatoka nje, mtu anakusemesha. Yaani unasikia kama mtu anakusemesha kabisa. Ni kama mtu anasema na wewe. So Samueli alimsikia Mungu kutokea nje. Haleluya. Samueli alimsikia Mungu kutokea nje. Tumesema nje ni katika ulimwengu wa nini? Wa nafsi yake. Haleluya. Si nje kwa namna kabisa kwamba alisikia kama mtu anamuita pale nje. Hapana. Yaani si kwamba mtu alimuita kama ni kwenye nafsi yake. Haleluya. Ni kwenye nafsi yake, ulimwengu wa nafsi yake ndiye alisikia sauti ikimuita yeye. Haleluya. Ni kama mtu anamsemesha. So Samueli alimsikia Mungu kutokea nje. Leo hii Mungu anasema nasi kutokea ndani. Leo hii Mungu anasema nasi kutokea ndani. Haleluya. Leo hii Mungu akitaka kusema nasi, anasema nasi kutokea wapi? Ndani. Nikisema ndani, Mungu anakaa ndani yetu.
So anakaa katika roho zetu, maanake anasema nasi kutokea ndani ya roho zetu. Haleluya. Last Sunday ndio tulisema kuna waso mara tatu, si ni kweli? Waso na Mungu, Mungu anawasa. Najua namna anavyowasia. Mungu anawaza, shetani anawaza, mwanadamu pia anawaza. So ni vyema kutambua hili wazo. Ufike mahali unasema hili si la Mungu, hili la shetani, ama hili ni la kwangu. Haleluya. Hii ndio sababu tunajifunza. So tunasema kwamba leo hii Mungu anasema nasi tokee wapi? Tokea ndani. So sauti ya Roho inatokea katika roho yako. Sauti ya Roho inatokea katika roho yako. Ninaposema nani? Sauti ya Roho Mtakatifu inatokea katika roho yako. Sauti ya Roho Mtakatifu inatokea katika roho yako. Samueli alisikia kupitia masikio ya nje. Samueli alisikia kupitia masikio ya nje. Wewe huwezi sikia kutokea masikio ya nje. Mwamini anasikia kutokea ndani. Ndio sababu anafundishwa. Haleluya. Samueli alisikia kupitia masikio ya nje. Samueli alisikia kwa sababu nafsi yake iko ama ilikuwa connected katika mwili wake. Haleluya. Samueli alisikia kwa sababu nafsi yake ilikuwa connected katika mwili wake, ama iko connected katika mwili wake. Elewa, mwamini anaanza rohoni, anakuja kwenye nafsi mpaka kwenye mwili. Huo ndio mpangilio wa mwamini. Haleluya. Mpangilio wa mwamini ni katika roho, katika nafsi na katika mwili. Tuko pamoja? So kinachotokea katika mwili kinafaa kiwe kimeanza katika roho. Haleluya. Mtu wa mwilini anaanza katika nafsi. Tuko pamoja? Nimeshaifundisha wakati mwingine. Mtu wa rohoni huanza katika roho, nafsi, mwili. Mtu wa mwilini yeye ataanza katika nafsi, mwili. Haleluya. Haleluya. Maana roho yake imekufa. Sasa ataanzia kwenye nafsi yake. Na kuna waamini ambao wanaenenda katika mwilini. Haleluya. Kuna waamini ambao hawajafunzwa vizuri, wanaanza katika nafsi. Si ni kweli? So roho inakuwa last. So huwezi ukatembea katika mtembeo wa roho wakati roho iko last. Ni kama umemweka Yesu last. So huwezi ukatembea katika nini? Katika roho. So huwezi ukamsikia Mungu wakati umefanya Mungu awe ndio last. Haleluya. Maana wakati umeweka nafsi kuwa kwanza, sauti utakaosikia itatokea wapi? Kwenye nafsi. Naelewa nafsi inapingana na nini? Na roho. So haviwezi vikakubaliana. So nafsi itakuongoza, ama kile roho inataka nafsi ipate kufanya, nafsi itakataa, itapinga. Alafu nafsi itakupa ushauri wake, itakupa kile inataka kufanya. Haleluya. Haleluya.
Amen.
So, simbo, kitu tu simbo. Unataka kwenda mkesha, unasikia Bwana leo Bwana sitafaulu. Unasikia kitu nakwambia leo kutafundishwa kitu kizuri, nakwambia Bwana leo kutakuwa ni moto. Ay, unasikia mwili umechoka sana bwana. Mwili umechoka, ni nafsi yako ndio inakoma, inakataa. Haleluya. Ni nafsi yako itaki, roho inataka lakini nafsi imekataa. Nafsi inakuwa imeunganika katika mwili, maana ni tunasema ni sauti ya nje. Haleluya. So Samueli alisikia kwa sababu nafsi yake ilikuwa connected katika mwili wake. So Samueli alikuwa akiteka sikio. Samueli alikuwa akiteka sikio lake, anasikia sauti hiyo inaelekea kutoka aliko Eli. Haleluya. Samueli alikuwa akiteka sikio lake, anasikia sauti hiyo inaelekea kutoka aliko Eli. Alikuwa akisikia, anasikia kwa utulivu, anasikia ya sauti inatokea kwenye Eli yuko, anakimbia kule mbio.
Mwamini leo anasikia tokea ndani ikiwa ni mamlaka. Haleluya. Yaani anasikia sauti yenye mamlaka lakini kutokea ndani yake. Haleluya. So ni rahisi kutofautisha sauti ya Roho Mtakatifu na roho yako. Ni rahisi kutofautisha sauti ya Roho Mtakatifu na roho yako. Narudia, ni rahisi kutofautisha sauti ya Roho Mtakatifu na roho yako. Sauti ya Roho Mtakatifu inazungumza kimamlaka. Sauti ya Roho Mtakatifu inazungumza kimamlaka. Sauti ya Roho Mtakatifu inazungumza kimamlaka. Sio sauti ya kawaida. Inazungumza kimamlaka. Mtu atusomee 1 Samuel chapter 3 verse 8. Ni rahisi kutofautisha sauti ya Roho Mtakatifu na roho yako. Sauti ya Roho Mtakatifu inazungumza kimamlaka. Ni sauti yenye mamlaka. Ni sauti yenye mamlaka. 1 Samuel chapter 3 verse 8.
Samueli wa kwanza 3:8. Bwana akamuita Samueli mara ya tatu, naye akaondoka akamwendea Eli akasema, mimi hapa, maana uliniita. Ndipo Eli akatambua kuwa Bwana ndiye aliyemuita yule mtoto.
Mungu hapo umesema Mungu ati Bwana
Bwana akamuita Samueli mara ya tatu.
simamia pale. Bwana alimuita Samueli mara. Bwana alimuita Samueli mara. Sasa sikia. Kama Mungu anataka kukuongoza, hasemi mara moja. Haleluya. Kama Mungu anataka kukuongoza, hasemi mara moja. Kama Mungu anataka kukuongoza, hasemi mara moja. Hasemi mara moja. Maana yake ikiwa ni sauti ya Roho Mtakatifu yenye mamlaka, haitakuja mara moja. Haleluya.
Amen.
Hapo ndio nataka uelewe vizuri tafadhali. Hapo nielewe vizuri. Tunaona 1 Samuel chapter 3 verse 8. Mungu akasema na Samueli mara ngapi? Alimuita mara tatu. So tunaona kama Mungu anataka kukuongoza hasemi mara moja, anasema zaidi ya mara moja. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Maana yake ikiwa ni sauti ya Roho Mtakatifu yenye mamlaka haitakuja mara moja. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Mungu akuje eti ona Mungu anataka kukuongoza akasema na wewe ukakosa kumuelewa, alafu anapotea. Anaishia. Hiyo haiko kwa Mungu. Haleluya. Mungu akitaka kukuongoza hasemi mara moja.
Amen.
Itakuja zaidi ya mara moja. Haleluya.
Amen.
Atasema na wewe zaidi ya mara moja. Ama itakuja many times. Sauti ya Mungu itakuja many times, many times. Tuone Matendo ya Mitume 10 from verse 1. Nataka tuone mfano kwenye Matendo ya Mitume ama Acts chapter 10 from verse 1. Matendo ya Mitume 10:1.
11.
Mimi sijafika Acts. Tuone mfano pale kwamba Mungu akitaka kusema na wewe ama kukuongoza asemi mara moja. Endelea. Nafikiri wote tumefika pale Matendo ya Mitume 10 from verse 1. Tungojeane tufike pale tafadhali kwa haraka. Tuko pamoja, tumefika. Tunaweza somewa. Bado hujafika. Je, tukisoma na wewe hujafika utasaidika. Tukianza tu kusoma na hujaanza kufika hapo hata utashangaa walisema wapi. Ungekuja kukaa hapa hivi. Kaa hapa hivi utasaidiwa kufungua haraka.
Ukiona inakusumbua unakaa na mwenye mtu karibu wa kukusaidia kufungua. Unakaa karibu na mtu wa kusaidia kufungua. Nyinyi mmefika kweli? Good. Eh? Ati asemaje?
Wamefika tena wanataka kupita.
Sawa, tusomewe sasa.
Matendo ya Mitume 10:1. Palikuwa na mtu Kaisaria, jina lake Kornelio, akida wa kikosi kilichoitwa Kitalia, mtu mtaua, mchaji wa Mungu, yeye na nyumba yake yote, naye alikuwa akiwapa watu sadaka nyingi na kumwomba Mungu daima. Akaona katika maono waziwazi
Akaona katika maono
waziwazi kama saa 9 ya mchana, malaika wa Mungu akimjia na kumwambia, Kornelio. Akamtazama sana, akaogopa, akasema, kuna nini Bwana? Akamwambia, sala zako na sadaka zako zimefika juu na kuwa ukumbusho mbele za Mungu. Sasa basi, peleka watu Yafa, ukamuite Simoni aitwaye Petro. 6. Yeye ni mgeni wa mtu mmoja jina lake Simoni, mtengenezaji wa ngozi, ambaye nyumba yake iko pwani. Atakuambia ya kupasayo kutenda.
Simoni alikuwa anatengeneza nini?
Ngozi.
Sasa Samueli alikuwa anafanya nini? Simoni ndio Petro. Alikuwa anatengeneza Sasa kumbe alikuwa na biashara yake.
ngozi.
Eh?
Ngozi ngombe.
Ama mimi ndio sioni. Mtengenezaji wa
ngozi.
Mtengenezaji wa
ngozi.
Sasa alikuwa na biashara yake, eh?
7. Na yule malaika aliyesema naye akiisha kuondoka, Kornelio akawaita wawili katika watumishi wake wa nyumbani na askari mmoja, mtu mtaua katika wale waliomhudumia daima. Alipokwisha kuwaeleza mambo yote, akawatuma kwenda Yafa. Hata siku ya pili walipokuwa wakisafiri na kukaribia mji, Petro alipanda juu darini kwenda kuomba. Yapata saa 9 ya mchana. Akaumwa na njaa sana, akataka kula.
Akataka kula,
Lakini walipokuwa wakiandaa, roho yake ikasimia. Akaona mbingu zimefunuka na chombo kikishuka kama nguo kubwa inateremshwa kwa pembe zake nne hata nchi, ambayo ndani yake walikuwamo aina zote za wanyama wenye miguu minne na hao watambaao na ndege wa angani. Kisha sauti ikamjia kusema.
So yeye alikuwa katika maono, sauti ikatokea kwenye maono yale, ikasemaje?
Ondoka Petro, uchinje ule. Lakini Petro akasema, Asha Bwana, kwa maana sijakula kama kitu kilicho kichafu au najisi.
Asha.
Sauti ikamjia mara ya pili.
Sauti ikakuja tena mara Ikakuja tena mara So mara ya kwanza Petro ameelewa.
ya pili. ya pili.
Bado soko na shida ndani yake. Kuna namna Mungu ana communicate lakini bado haelewi. Sauti ikakuja mara ya pili.
Mara ya pili ikamwambia, vilivyotakaswa na Mungu usivitie wewe najisi. Jambo hili likatendeka mara tatu.
Nilikuwa tunataka hapo. So Mungu alikuwa anataka anasema na Petro ili asiwe na hukumu wa kwenda kwa Kornelio. Haleluya. Kornelio alikuwa ni mtaifa na wana wa Wayahudi hawakuwa wanachangamana na watu ambao si Wayahudi. Haleluya. Watu wa Israeli, yani Wayahudi waliona watu ambao si Wayahudi kwamba ni watu walionajisika, yani waliona kama si ni maumbwa najisi. So kwa sababu Petro alikuwa bado kulikuwa na ndio anaendelea katika ukuaji. Haleluya. Petro alikuwa anaendelea katika ukuaji. So hakuna namna ambavyo kwake ingekuwa rahisi kwenda kule. So Mungu akaingilia kati kumuongoza ama kusema na yeye kwamba akubali kupeleka injili kwa watu wa mataifa. Haleluya. Tuko pamoja. So tunaona kwamba Roho alisema na Petro mara ngapi? Mara tatu. Roho alisema na Petro mara tatu.
Ushahidi kama ni ushahidi wa ndani, kama ni ushahidi wa ndani, elewa Petro, maono haya sio ushahidi wa ndani. Haleluya. Hapa Mungu anasema na Petro, lakini hatumii nini? Ushahidi wa ndani. Haleluya. Maana maono si kitu cha nje, anatumia communication ya nje, wanyama, kitu ambacho unakijua, vitu ambavyo unaviona, umekuwa kila mara ukiviona. Sasa anatumia vitu vinavyoshikika kuelezea vitu ambavyo ama kucommunicate kitu ambacho is a message. Haleluya.
Amen.
Sasa Roho alisema na Petro mara kadhaa, mara tatu. So kama ni ushahidi wa ndani utakuonyesha hapa unahitaji kuhubiri. So atasema na we mara kadhaa, atakwambia mara kadhaa. Kama ni ushahidi wa ndani utakwambia unahitaji kuhubiri hapa, unahitaji kuhubiri hapa. Si kama umeshawahi kuwa umekaa kwenye gari, unasafiri kwenda mahali, amko kwenye kusanyiko mahali, alafu unasikia ndani yako, unasikia tu ndani yako, useme na wao kitu, waambie neno. Hicho kitu kinasisitiza, si wahubirie. Na wewe kwa nini si watu wengi hujai tangu umepata ufahamu, hujai panda kwa gari ukasikia kwamba uweze kuhubiri kwa gari? Bado hujai sikia. Unasikia kabisa, lakini unaangalia nini? Mazingira, si ni kweli? Sema haya mazingira, si kitu ambacho nimeshawahi kifanya, haitawezekanaje na nitaanzaje sasa? Lakini unasikia kabisa huu ndio wakati mzuri, sema nao watu. So hiyo sauti haikuji kwa kukulazimisha, lakini inakuja ni sauti nzuri sana, sema na wao. For example, umekaa na watu, unasikia ndani yako siwahubirie, siwahubirie. So hata kama utatoka hapo, unatoka hapo ukisemaje? Leo nimejikanga sana, yaani nimewacha tu hivyo, sikusema na wao. So ushahidi wa ndani utasema mara kadhaa, hicho kitu kitakaa kama kinakusumbua ndani yako. Haleluya. Si kitu kinakuja once kinapotea, kinakuja mara kwa mara. Haleluya. Kinakuja mara kwa mara. So ushahidi wa ndani sio sauti. Maana yake nasema hivi, sauti ushahidi wa ndani sio sauti. Ushahidi wa ndani sio sauti. Sio sauti ambayo utasikia hey, sio sauti. Maana yake unahitaji kuwa na maarifa ya kufasiri huo ushahidi wa ndani. Ushahidi wa ndani sio sauti. Maana yake unahitaji kuwa na maarifa ya kufasiri huo ushahidi wa ndani. Unajua, unasikia wahubirie, simama kwenye hili gari, tembea uambie ukweli wa neno la Mungu. Lakini kwa sababu hauna maarifa ya kufasiri ushahidi wa ndani, unasema hii ni nawaza aje, huyo hawezi kuwa Mungu. Yaani hata uko karibu na Mungu, wewe unaona tu ni wewe unajaribu kuwasawasa kwamba useme na watu. Hata umekaa na mtu unasikia kabisa kwenye gari umekaa na mtu hivi kwa kiti moja vile ndugu amekaa hivi, alafu unahisi kabisa, unasikia ndani yako kwamba huyu mpendwa anaumwa na tumbo ama kichwa kinamuuma, simuombee. Sasa hapo ndio kuna kizungumkuti kwenye kazi. Mpaka unahisi kabisa wewe ndio unaumwa na tumbo. Unahisi kabisa wewe ndio na tumbo linakukaanga kweli. Unasikia kweli inakuuma. Lakini real sense si wewe unaumwa na tumbo, ni nani? Jirani yako ndiye anaumwa na tumbo. Hapa unaweza kuwa unaumwa na kichwa. Mimi nianze nikiwa tu hapa nianze kuumwa na kichwa kabisa. Lakini haina maana mimi ndio naumwa na kichwa. So kama nina maarifa ya kutafsiri ushahidi wa ndani, nahitaji kujua kuna kitu ambacho kinakuwa communicated. Kuna kitu kinazungumzwa. Haleluya. Nahitaji kujua kuna mtu hapa kichwa kinamsokota. Acha tuache hayo. Tutakuja kuyajua huko mbele pole pole tu.
Tumesema ushahidi wa ndani sio nini? Sio sauti. So kama sio sauti, unahitaji kuwa na maarifa ya kutafsiri huo nini? Huo ushahidi wa ndani. Mfano. Sema mfano.
Mfano.
Road sign. Road sign. Road sign. Road sign. Kuna mahali road signs zinakuelekeza kwamba hapa slow down. Hallelujah. Wacha turudie. Wangapi wameenda driving school hapa? Utaenda driving school utapata do. Ukipata pesa jaribu tu, si pesa mingi, range ya 10,000 pale. Ikiwa zaidi ni kama 12. Zaidi sana ni 13. Kuna shule tofauti tofauti. Enda driving school ni nzuri. Ona, so hapa hakuna mtu ameenda driving school. Aya, wangapi wanajua kuendesha gari hapa? Lakini tutanunua, tunajua mtaenda driving school. Wangapi wanajua kuendesha pikipiki? Inua tu juu mkono. Unajua kuendesha pikipiki. So mnaendesha kimakosa.
Unajua hakuna mwenye alizaliwa kama anajua kutembea. Tunaenda polepole ndio tufikie ile yenye umesema.
Ndio, ni sawa. Sina shida. So hawa wanaendesha pikipiki kulingana na sheria ya Kenya, hawa hawastahili kuwa wapi? Kwenye barabara. Kwenye barabara. So mkipatikana mnahitaji kufanya nini? Kufungwa. Mshikwe na mwekwe ndani kabisa, kwa sababu nyinyi ndio mnasababisha maajali. Maana sasa ona sasa, nilitaka kutumia kitu rahisi. Mnajua murram road, ile murram, ile mchanga mchanga ile ya tumawe mawe, zile kokoto. Kuna sign ikiwekwa mahali ya zile kokoto inakwambia mbele kuna njia ime slippery road, ina kokoto nyingi zimetapakaa. By the way, wewe si umeendesha pikipiki, ukipita kwa kokoto huo unasikiaje? Sema tu kweli.
Tunda tunda.
Inakaa kama inacheza.
Hati yake.
So ukifanya mistake, ukapika tu, ukashika brake emergency chini. Ukipika tu kona pap, utaanguka chini. So anakuambia slow down, pole pole. So kasi sana sana kama hawa wenye hawajaenda shule, wakati anaendesha sign imewekwa, anaona na macho, ndiye anaongeza nini? Mafuta. Uko kwa mawe, upu chini. Shida ni nani? Shida si ni yeye. So angekuwa amepata maarifa, akaona road sign, angefasiri hii road sign inaniambiaje? Slow down. Kuna kwingine ukisafiri area za kwenda nyumbani sana sana, wanakuonyesha kwamba pande hii na pande hii kuna gari inapitia chini, huku kuna mlima, yani kumekaa, unaelewa ile nini inakaa juu, kama wale mnaendanga Western, huku umekaa juu, gari inapitia huku chini. So wanakuonyesha kwamba wakati unapita kuwa mwangalifu, kwa sababu mawe inaweza ikatokea juu ikakuja ikawakonga. So ukiendesha kuwa mwangalifu. So ni nyingi. Kuna mahali unaambiwa hivi, hapa hakuna U-turn. So wamekuwekea nini? Road sign. Alafu wewe umepika U-turn, umeshafanya ajali tayari. Kwa sababu gani? Haukufanya nini? Uchaelimishwa. Haleluya. Haleluya. So licha kuwa haujui road signs, hujafundishwa, hujaenda shule, haina maana kwamba hasitawekwa. Sisiko. So siko hata kwa wale ambao hawajaenda shule, sasa hao wanasipita, lakini mwenye anajua anafanyaje? Anasitumia, zinamsaidia. Nilisikia wamesema kwamba watu ambao walijifunza magari 40 years Wanafaa warudi shule kwa sababu wamerudi, wamesahau barabara. So kusahau barabara haina maana hawajui kwenye wanaenda, wamesahau road signs. Unajua, by the way, kwenye barabara road signs ni za muhimu kuliko kuendesha gari yako. Kuendesha gari mtu yote anaweza endesha, lakini shida haunakuwa hujui barabara, haujui road sign. So unaweza ukafa mapema. Kuna mahali ambapo unaambiwa hapa usiingie, wewe tu unakuja na kielele, road signs zimewekwa, umeumia. Kuna mahali wanakwambia, kuna road sign inakwambia mbele kuna kona very sharp, kuna kona sharp. Hapo unaambiwa wakati unaenda hivi kuna njia nyingine imekuja ikaingia kwa main road. So wakati unaenda uwe mwangalifu, huyu mwingine anaweza akafanya nini na akaacha mbio. Wewe umechoma na yeye amekachoma. Mnafanyaje? Mnalimana. Haleluya. Si ndio vitu sina umeshaiona kwa hapa 56. Mtu mwenye hajasoma road signs anakachoma, anataka kupita, wacha tuseme anaenda stage 2, ametoka Kangemi. Nachukulia mwingine ametoka wapi? Matiapa. Anaenda wapi? No.
Gatina.
Katina. Yeye hajui, hajafunzwa kwamba kwenye junction kuna mtu ambaye ana right ya kupita, kuna mtu ambaye anaambiwa lazima asimame, apeane nafasi wa kupita wapite, akiangalia huku angalia huku kuko clear. Sasa yeye anaweza fanya nini? Sasa yeye amekachoma, na wewe mwenye uko right pia umefanya nini? Umekachoma. My friend, mkikutania katikati
Kitaumana.
unapaki hai kweli? Ndio unaona wenye wajaenda shule anaingia pande hii, badala kuweka signal ya kwenda huku, ameweka signal ya kwenda wapi?
Pande ingine.
Na ako serious.
Ai. Eh.
Sasa wewe ukimfuata nyuma, uliona anaingia huku, so ukaona haja ni overtake pande hii.
Wa. Anaenda huko.
Kumbe jamaa yeye alikuwa anaenda huku.
Ai.
So wakati wewe unakachoma upite, naye anaingia.
Ah.
Na ndio sasa by the way, unaona ukiwa kwa barabara hapo kwenye tunapepea, unakuta umeonyesha signal unataka kuingia kwa stage. Jamaa wenye hawajui road sign ama signal huku nyuma, yaani naona tu umeonyesha, ona si ni barabara, acha nionyeshe hii si ni barabara hii, hii meza ni barabara, tunaenda huku, hii gari zinakuja huku, zingine zinaenda huku, si ndio? So mimi hapa nataka niingie hapa hivi hapa. So nikitokea huku nitakuja hivi, kwa sababu naingia huku nitaanza kupenya kidogo, nikuja huku katikati. Nimeonyesha signal nataka kuingia hapa, unanipata? So niko katikati, nimekuachia nafasi huku, lakini mwenye achaenda shule anaona tu kabisa mpaka umekuja katikati, umeonyesha signal uingie hapa, yeye amefululiza tu anakufuata huku huku kwenye unaingia huku ndio anataka kuingia huku.
Na kupika
So wewe kama utatumia side mirror uone kwamba jamaa amefululiza tu amekuja.
umeenda vibaya.
Na unajua mwingine naye mwenye anatokea mbele anaona unaingia, badala asimame uingie, naye anafanyaje? Naye amefululiza tu. Yaani wakati huu unakaa mpaka unasema by the way, kwenye kwa pikipiki ndio nimeona hata kwa mteremko mtu anaweka mafuta. Watu wa pikipiki by ni very funny. Yaani kwa kuteremka hivi bado anafanya nini? Sasa badala wacha tu kateremke bado unafanyaje? Mambo ya ajabu. Hao ndio watu nimeona wachabu sana. So unataka kuingia, yeye amefanya nini? Anakuja. So kama hutamuona kwa side mirror, atapita na wewe. Utasikia pap. Ameshakukonga tayari. Hata utavunjika mguu. Haleluya. Tuko pamoja. So tunasema ushahidi wa ndani sio nini? Sio sauti. Maana yake unahitaji kuwa na maarifa ya kufasiri huo nini ushahidi wa ndani. Mfano tukasema ni road sign. Vile inapokuelekeza kwamba hapa slow down. Kama hukusoma hautajua kwamba hapa panahitaji kufanya nini? Kwenda polepole. Haleluya. Na hapa kuna mali road sign inakwambia hapa si mahali pa kwenda polepole, enda speed. Haleluya. Sasa unaambiwa uende speed, na sasa hiyo ndio umeenda Pole pole. Wakati unaambiwa enda pole pole, ndio unaenda speed. Hata kwenye estate ama kuna maeneo kuna sign wamekuandikia 40. Sasa hao wataandika tu 40. Hata hapa iko tu hapa Kangemi, unaona kwa Mtinda. Hiyo area Mtinda hiyo kwenye jamaa anapikishanga ngoma hapa hivi wa CD. Kuna sign somewhere pale. Endeni muangalie kuna sign. Sijui ni hapo kusongea kwa kina Mama Moka hiyo area tu kuna sign imeandikwa sijui ni 40 ama 30. Ukiona imeandikwa inakwambia kwamba speed yako isipite nini? Isipite 40. Na kama wameandika watakuandikia tu 30. Sasa hujasoma unaona 30, hata ukiangalia 30 unasema ah, jamaa nao walikuwa napika mahesabu gani hapo? Lakini wanakuambia speed isipite kwa sababu una approach Matiaba kwenye kumejaa watu. Lazima uslow down. Enda speed ya pole pole. Hata kwa ma estate utaona wamekuandikia 40 ama 30. Kama pako busy sana watakuandikia 30. Speed ya 30 ni kidogo sana, hata mtoto akikuja utamuona haraka. Haleluya. Utamuona alafu utasimama. Tuko pamoja?
Kumbe ndio maana ya numbers.
Eh.
Nashanganga hizo namba sasa ni za nini?
We.
Wameweka kwa barabara, hazina kazi.
So unaona mtu anaweza ona hata mwingine anang'oa.
Na hata mimi nikiambiwa naweza ng'oa nitupe huko juu, najua hazina kazi.
Yaani pako nasema hawa watu hawakuwa na akili. Kwani walipoteza tu mtaa wao wakaweka. Hata hizi kwa barabara unaona kumechorwa chorwa, kuna laini za yellow yellow zimechorwa. Sina maana yake. Hakuna kitu kinawekwa hapa kina maana. Wameweka na maana. So ukienda shule wanakufundisha. Kwenye barabara yenye ni tunaweza inaitwa one way traffic, yenye one way traffic yani magari inaenda huku, kama hii ni njia moja, ni kama tu one way traffic ni kama hii ya Matiaba hii. Sinakutana. Hii sinaenda, hii sinakuja. So kuna mahali, chunguza mahali popote kuna one way traffic kwenye magari zinapitana. Chunguza hizo laini wakati wamezichora. Kuna mahali wanafika wanaweka two boxes hivi. Wanaweka two boxes. Ukiangalia hapo utaona ni mahali ambapo kunaingiwa, unaweza ingia hivi. Na hizo laini kuna mahali utakuta wamechora kidogo kidogo kidogo. Nafasi nafasi. Na kuna mahali utakuta wamechora tu mrefu hivi katikati huko ndani, sa yellow. Kuna mahali wanakwambia hapa unaweza overtake, na wakati wamechora refu hivi wanakwambia hapo usifanye nini? Usi overtake. So unahitaji kwenda nini? Shule. Hallelujah. Najua tutaenda tu. Tutaenda shule. Hallelujah. Ni vizuri, si kitu kibaya.
Amen.
Nimesema kwanza uende shule.
Matthew, uende shule.
Itakusaidia sana by the way. Usione kwamba utaendesha gari hivi karibuni.
Utaendesha gari.
So sauti ya Mungu ilimuita nani? Samueli. Tuliona kwamba Eli alitambua kwamba ni nani anamuita Samueli. Eli alitambua ni nani anayemuita nani? Samueli. So ni nini maana ya kutambua? Ni nini maana ya kutambua? Kwa hiyo basi tuliona akatambua kwamba ni Mungu anaye, ni Bwana anasema, anamuita, akamwambia akija. Hebu turudi pale. Sio kama unaweza nisomea mwenye alikuwa ananisomea. Nataka tuone Eli alimwambia ukisikia tena hiyo sauti ufanyeje? Nataka tuharakishe kidogo tafadhali. Na sina saa. Nisaidia simu kidogo. Ama yenye haiko kwa moto, yenye mtu simu yenye haiko kwa moto. Nataka.
Bwana akamuita Samueli mara ya tatu, naye akaondoka akamwendea Eli. Akasema, mimi hapa, maana uliniita. Ndipo Eli akatambua kuwa Bwana ndiye.
Neno kutambua, tumesema kutambua maana yake ni nini? Ni kiwango, kutambua ni kiwango cha ufahamu wa kiroho. Kutambua maana yake ni kiwango cha ufahamu wa kiroho. Ni ufahamu ulio nao ambao utokani na hisia zako. Yaani anaposema Eli akafanya nini? Akatambua. Eli akatambua. Kutambua ni kiwango cha ufahamu wa kiroho. Ni ufahamu ulio nao ambao utokani na hisia zako. Ama tunaweza sema ni kujua. Ni kujua kwamba huyu ni Mungu anayesema naye.
Eli hakupatisha, Eli hakupatisha, hakuwa na shaka ati anaweza kuwa si Mungu na mimi nimwambie ni Mungu. No, Eli alikuwa na ufahamu. Eli alitambua kwamba huyu ni Mungu. Alikuwa na kiwango fulani cha ufahamu kuhusu sauti ya Mungu. So ni ufahamu ambao hautokani na milango mitano ya fahamu. Ni ufahamu ambao hautokani na milango mitano ya fahamu. So ni ufahamu ambao hata fahamu yako ya milango mitano iwezi jua. Huo ufahamu wa kiroho, yani hata fahamu yako ya milango mitano haiwezi kujua. Yani kitu ambacho wewe huwezi ukakitambua kwa kawaida, lakini katika roho inajua kwamba yani milango, fahamu ya milango tano, fahamu yako ya milango tano ama milango mitano iwezi ikajua kwamba umejuaje. Uwezi elezea umejuaje. Haleluya.
Amen.
Yaani ona ndugu, mmekuja hapa alafu mimi natambua, naanza kutambua chambo kutokea kwenye uliamuka. Vile tu uliamuka ukaenda kuoka, so nakuelezea kila kitu. Ujue hata kwa akili ya kawaida wewe utanianza kuniuliza na wewe umejuaje? Maana ni kitu tayari nimeshafanya. Kwani ulinionaje? Ulikuwa wapi? Kwani ulikuja? Nani amekwambia? Unaona? So hata fahamu ya milango tano yako inakuwa na questions. Inajiuliza, na kweli na wewe umejuaje? Maana nimesema, ndugu akasema ni kweli chenye umesema, hakika ni kweli. So fahamu ya milango tano ya kwako inashindwa ni kweli hii jambo umefahamu aje? Haleluya. Wewe umejuaje? So si jambo ambalo linaelezeka kwa hivi hivi. Tuko pamoja? So ufahamu ule unakuja kwa sababu umejifunza. Ufahamu wa kutambua sauti ya Mungu unakuja kwa sababu umejifunza njia za Bwana. Ufahamu wa kutambua sauti ya Mungu ama kujua sauti ya Mungu unakuja kwa sababu umejifunza njia za Bwana. Haukuji tu. Haukuji tu. Unakuja kwa sababu umejifunza njia za Bwana. Inaitwa inner knowing, inner knowing. Nataka tusomewe Samueli, 1 Samuel chapter 3 verse 8, 9 na 10. Kwa haraka kidogo nakimbisha muda. 1 Samuel chapter 3 verse 8, 9 to 10.
Samueli wa kwanza 3:8 mpaka 10. Bwana akamwita Samueli mara ya tatu, na akaondoka akamwendea Eli, akasema, mimi hapa, kwa maana uliniita. Ndipo Eli akatambua kuwa Bwana ndiye aliyemwita yule mtoto. Kwa hivyo Eli akamwambia Samueli, nenda kalale, itakuwa
Itakuwa sasa, ona kule kwa kwanza, kwa pili hakumwambia chochote, si ni kweli? Lakini hapa tunaona mara ya tatu akamwambiaje?
Mwambie enda.
nenda ukalale,
Anampa mashauri fulani, eh?
nenda kalale, itakuwa akikuita utasema, nena Bwana, kwa kuwa mtumishi wako anasikia. Basi Samueli akaenda akalala mahali pake. Bwana akaja akasimama, akaita vile vile kama kwanza, Samueli, Samueli. Ndipo Samueli akasema, nena Bwana, kwa kuwa mtumishi wako anasikia.
So Samueli alitii kila alifundishwa, si ni kweli? Si ni kweli? So hebu sikiza mstari wa 9 na 10. Mstari wa 9 na 10. Hebu soma mstari wa 9.
Verse 9 anasema
Kwa hivyo Eli akamwambia Samueli, nenda kalale, itakuwa akikuita utasema, nena Bwana, kwa kuwa mtumishi wako anasikia. Basi Samueli akaenda akalala mahali pake. 10. Bwana akaja akasimama, akaita vile vile kama kwanza, Samueli, Samueli. Ndipo Samueli akasema, nena Bwana, kwa kuwa mtumishi wako anasikia.
So Mungu hakubadilisha sauti. Sauti ilikuwa tu ni ile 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 ile. Sasa mstari wa 9 na wa 10 unatupa maana kwamba Eli alimpa Samueli maagizo ama mafunzo. Mstari wa 9 na mstari wa 10 unatupa maana kwamba Eli alimpa Samueli maagizo, ama unaweza ukasema alimpa mafunzo. Maagizo hapa simaanishi usifanye hii, usifanye hii, no, no, nazungumza Kwa namna, yani alimpa mafunzo. Mstari wa 9 na wa 10 unatuonyesha kwamba Eli alimpa Samueli mafunzo. Kwa maneno mengine, alimfundisha njia za Mungu. Eli alimfundisha. So mstari wa 9 na mstari wa 10 ndio unatupa picha kuona kwamba kumbe Eli alimfundisha Samueli. Haleluya. So hakumwambia tu nenda kalale vile unaweza soma tu. No, no. Mstari wa 9 na wa 10 unatuonyesha kwamba alimfundisha njia za Bwana. Hivyo tunaweza kumfundisha mtu kuongea na Mungu ama maongozi ya Mungu yanafundishwa. Haleluya. So tunaona kwa kupitia mambo haya ama mstari wa 9 na wa 10 tunaona kwamba tunaweza kumfundisha mtu kuongea na nani? Kuongea na Mungu. Ama maongozi ya Mungu tunaweza tukasema kwamba yanafundishwa. Si kitu kinakuja automatically. Si kitu unalala, unaokoka leo, unaamuka, unaanza kuongea na Mungu. Najua namna anavyosema, hapana. Sasa sikia hapa. Tunapoona Mkristo anapungukiwa maarifa ya neno la Mungu, unahitaji kumulisha maarifa ya neno la Mungu. Haleluya. Tunapowaona waamini wanapungukiwa maarifa ya Mungu, tunahitaji kuwalisha maarifa ya Mungu. Mwamini anakuwa bora anapofundishwa. Mwamini anakuwa bora anapofundishwa. Ndugu, huwezi ukakuwa bora kama hutaki kufundishwa. Tuko pamoja? Unakuwa bora kwa sababu unafanya nini? Ona kule ulituambia kule kule kule. Si mlikuwa mtafundishwa? Wewe ulikuwa umeshaanza mafunzo. So wewe mwenyewe ulituambia kama kweli ungeingia kwenye yale mafunzo ungekuwa mbaya sana, si ni kweli? So lazima ungefundishwa ndio ufanania kama wao, ndio uwe kama wao, ndio uwe useme kama wao, si ni kweli? Tuko pamoja? So mwamini anakuwa bora anapofundishwa. So ungekuwa bora kwa eneo hilo kwa sababu tu umefanya nini? Umefundishwa. Si kuna jeshi leo. Wacha niseme hivi. Kuna wale wanafanyanga wakati rais anakakua kuwarita. Jamaa bana, hawakosei bana. Wale miguu inaendanga ya pa pa, alafu wakati wanapinduka hivi tena wanapinduka tu mara moja pa pa. Yaani kama ni kama atafanya hivi hey, hey. Wote kama ni wote wanafanya hawezi kosea. Na kama hujafundishwa wanafanya hivi na wewe uko tofauti na wao. So utaonekana wewe ni tofauti, si ni kweli? So hawa wanakuwa bora kwa sababu wamefanya nini?
Amefundishwa.
Wamefundishwa. Muamini anakuwa bora kwa sababu amefanya nini? Amefundishwa ama anapofundishwa. Huo ufahamu unaompa muamini, huo ufahamu unaompa muamini, huo ufahamu unaompa muamini unampa kuendelea au kuipuka katika ujasiri wa maongozi ya Mungu. Huo ufahamu unaompa muamini unampa kuendelea au kuipuka katika ujasiri wa maongozi ya Mungu. Huo ufahamu unaompa muamini unampa kuendelea na kuipuka katika ujasiri wa maongozi ya Mungu. Mara ya mwisho, huo ufahamu unaompa muamini unampa kuendelea au kuipuka katika ujasiri wa maongozi ya Mungu. Kuna mambo ya muhimu hapa na tutayaona hapa mbele, utafurahi sana. Unaanza kuwa na ujasiri wa kusema hapa najua ni Mungu amesema. Haleluya. Yaani wakati unapewa maarifa, unafundishwa, unapewa ufahamu wa kujua hayo maarifa ndani yako yana nini, yanasema nini, yakoje. So unakuwa na ujasiri, unakuwa na ujasiri wa kusema hapa najua ni Mungu na hapa najua si Mungu. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Tunajua waamini wengi hata ukiwauliza kanisani, wangapi wamepokea Roho Mtakatifu? Wangapi wameokoka? Wanainua, wengine hawainui, na wako kanisani wamekaa miaka kadhaa. Sasa hawana ujasiri kama kweli wameokoka, waseme kweli kabisa nimeokoka. So unaanza kuwa na ujasiri wa kusema hapa ni Mungu amesema, ni Mungu anataka nifanye hivi. Haleluya, haleluya. So hatui wajasiri automatically, hatui wajasiri automatically, bali lazima tupewe maarifa ya kutufanya kuwa na ujasiri katika maongozi ya Bwana. Hatui wajasiri automatically, bali lazima tupewe nini? Maarifa ya kutufanya kuwa na ujasiri katika maongozi ya Bwana. Unakuwa na mwendelezo katika ujasiri wa maongozi ya Mungu. Unakuwa na mwendelezo katika ujasiri wa maongozi ya Mungu. Ni kwa nini unakupa ujasiri? Unakupa ujasiri kwa sababu unaufahamu, kwa sababu unajua. Haleluya. Yaani unakuwa na ujasiri. Ona, kila ambacho ninawalisha ni maarifa. Haleluya. Na unahitaji kujua hayo maarifa yaliyomo ndani yako. Ndio huo ufahamu. Paulo anasema anaomba macho ya mioyo yenu yatiwe nuru, mpate kufanya nini? Mpate kujua. Ama unaweza sema mpate kufahamu. Haleluya. Mpate kujua lililo tumaini la mwito wenu, mpate kujua ule ubora wa ukuu wa Mungu, mpate kujua kwamba nguvu za Mungu zinakaa ndani yenu. Haleluya. Mtu ambaye anajua, unaona hapo nyuma kuna uwezekano ungekuwa jangwani, wewe ni mmoja ungekuwa uko jangwani.
Hata by the way ni kweli, hata ndio
Ni ukweli.
Ndugu, nyinyi mnatuona sisi tulipitia hiyo injili. Huyo mhubiri mnamsikia huyo tunamjua by the way.
Imagine. Ungekuwa Shakahola.
Ama
Si ati hatumjui, tunamjua hata ameshaikuja huku Kawangware. Tumeshaifanya seminar akakuja.
si ndio?
Mnacheza. Maji wewe maji ni kama maji angekuwa alienda kitambo huyu. Nakumbuka oh huyu maji angekuwa wewe ulikuwa tungekuwa tushamalizana na wewe
Kweli.
Ah, tungekuwa tumeshamaliza mambo yako.
Hey. Eh?
Kweli mama.
Sasa ukiwa unajua ukweli, ona, wakati mtu anakuja kwambie kanisa liende jangwani, kama umefundishwa, umepewa maarifa na una ufahamu wa yale maarifa ndani yako, utamwambia hakuna cha kwenda jangwani. Haleluya. Yesu alisema mkisikia yuko jangwani msifanye nini?
Ingie
Msikimbie huko. Haleluya. Sasa utamwambia Yesu hayuko jangwani.
Jangwani.
Yesu anakaa ndani yangu. Haleluya.
Ne.
Sasa mtu anakuwa na ujasiri wa kusema kwa sababu anajua, ana ufahamu kwa maarifa aliyo nayo ndani yake. So unakuwa na ujasiri kwa sababu una ufahamu, unajua. Unapoendelea kujitiisha katika neno la Mungu, unakuwa na ujasiri katika maongozi ya Mungu. Unapoendelea kujitiisha katika neno la Mungu, unakuwa na ujasiri katika maongozi ya Mungu. Unapoendelea kujitiisha katika neno la Mungu, unakuwa na ujasiri katika maongozi ya Mungu. Acha nipeane tu mfano kwa ndugu zetu wawili. Saa hii tunawafunza habari za wokovu wa Mungu. Sikulazimishi uamini hizi habari, lakini wewe ukiona kwamba hizi habari zinanifaa, wewe mwenyewe utafanyaje? Utaamini. So unaweza kukuja hapa hata miezi mitatu, miezi mitatu, minne, mitano, bado hujaokoka.
Hata mwaka. Hata mwaka.
Hata mwaka bado hujaokoka. Kwa sababu gani? Hayo mambo bado hayajaingia ndani yako yakae sawa sawa. So una ruhusa ya mwenyewe kuyakula, kuyafikiria mpaka ufike mahali useme hakika nimetambua kumbe Yesu alipokuwa anakufa alikufa kwa sababu yangu mimi. Na kwa nini Yesu alifuka? Ilikuwa bado kwa ajili yangu, ili sasa mimi nisiwe mwenye dhambi, niwe mwenye haki wake. Haleluya.
Ne.
So ni kitu ambacho unahitaji kufanya nini? Uwezi ukakijua leo. Wakati unaendelea kufundishwa ndio unaanza kuwa na mwangaza ndani yako, ndio unaanza kuona ukweli. Mfano, nilikuwa nataka kupeana mfano huu. Wewe saa hii nikikwambia kwamba ndugu umeokoka, Yesu amekaa ndani yako, hauna dhambi kwa sasa hivi. Alafu ukifika huko nje mtu mwingine akwambie wewe una dhambi, ukumbuki jana ulitanganya, ukumbuki uliangalia kitu cha mtu ukatamani, wewe ni mwenye dhambi, tubu. Ai, utaanza kusema ni kweli. Alafu wakati anasema kama uko pale unajua haujielewi, hujui kama umeokoka ama kuja mbele nikuombea, hautaenda pole pole tu. Ndio sababu tulikuwa tukienda masemina, injili inahubiriwa, wanaitisha watu waokoke, watu tena wanaenda kufanya nini? Kuombea wokovu, kwa sababu hawana uhakika na nini? Na wokovu waliopata.
Na wokovu wao. Nao.
Haleluya, tuko pamoja. So unakuwa na ujasiri toka kwa Roho na unakuwa na ujasiri kutoka kwa Roho. Unakuwa na ujasiri unapoendelea katika neno la Mungu, unakuwa na ujasiri katika maongozi ya Mungu, unakuwa na ujasiri toka kwa Roho. Na hata mpakwa mafuta wa Mungu anaposema na wewe toka kwa Mungu, Anaposema toka kwa Mungu, unakuwa na ujasiri wa kupokea, unakuwa na ujasiri wa kusema hapo kabisa nimekipokea, najua ni hivyo. Haleluya. So nyakati zile Eli ndio alikuwa mtu pekee aliyejua kuongozwa na Mungu mpaka alipokuja Samueli. Mpaka alipokuja Samueli. Nyakati za kina Eli, Eli ndio alikuwa anajua maongozi ya Mungu mpaka wakati Samueli alikuja. Mtu alikuwa na, sijui kama ni kweli maana sijafanya study. Mtu alisema Hana, sijui sijafanya study hiyo. Hana alikuwa akiomba mtoto apati. Lakini alipopatilisha kuomba ati akapata. Sasa ikasemekana kwamba Hana akaangalia kwenye nyumba ya Mungu akaona hapa Eli kwenda anaenda zake. Ni nani atakaye mrithi Eli? Kwa sababu humu hakuna mtu mwingine. Sasa akaomba kwamba apate mtoto ambaye atafanya nini?
Rithi Eli.
Atamrithi Eli.
Eli.
Sasa akapata. Sasa sijui kama ni nimekwambia sijafanya nini? Study. Ni hivyo ndio tulikuwa tunajua kitambo. So sijui kama ni hivyo, lakini
Lakini sio hivyo, kwa sababu Mungu alikuwa tu na hiyo mpango hiyo tu ya Samueli.
iwezi kuwa hivyo.
The other thing, kuna time hiyo hiyo tu ilifundishwa kuhusu maombi, ambayo sasa kuwa specific. So wakati alibadilisha maombi akakuwa specific. Unajua wakati ule alikuwa anaomba tu mtoto. So unakuwa unaambiwa sasa kuna vile mafundisho ilikuwa tu unaambiwa kuwa specific na maombi yako. Kama unataka si kazi tu, unataka kazi gani? Kuwa specific ndio ifanye kazi.
Ndio ifanye nini? Hiyo kazi ndio ukishapata ndio yani waelezee Mungu nitakapopata kazi nitakuwa natoa kanisani, mambo kama yale, angalau ndio Mungu mshawishi.
Uelezee Mungu.
Akupee.
Lakini Sister Milly amesema kitu cha msingi kabisa kwamba Mungu alikuwa anajua cha kufanya. Mungu alijua cha nini? Cha kufanya.
Cha kufanya.
So wakati wa Mungu ulipofika, ama wakati mwafaka, wakati mzuri ulipofika, Mungu akafanya. Yeye ulitoa wapi hiyo?
Wa ndani, ushuhuda wa ndani,
Hebu tuambie bwana. Wewe umetoa wapi?
ushuhuda tu wa ndani.
Bwana, tuambie Mungu hawezi kuwa hajui cha kufanya ati mpaka Ana amwelezee Mungu cha kufanya ndio Mungu afanye nini?
Aombe. Afanye.
Afanye. Na tunajua vizuri watoto hawatoki wapi?
Kwa Mungu.
Si Mungu anapeana watoto. Hiyo acha tuache tu. Ende tutaifanyia uchambuzi tujue ni nini ilifanyika wakati ule.
Hii inaleta sense kwa Milly. Hiyo Milly ameongea.
Milly hapo wewe ni mkali bwana. So watu wengi wanachanganyikiwa sana kuelewa huduma ya kinabii. Watu wengi wanachanganyikiwa sana, nataka tuelewe hapa. Watu wengi wanachanganyikiwa sana kuelewa huduma ya kinabii. Nataka nikueleze kazi ya kinabii. Watu wengi wanachanganyikiwa sana kuelewa huduma ya kinabii.
Wengi wanajua, wengi hawajui nini maana ya huduma ya kinabii. Wengi hawajui nini maana ya huduma ya kinabii. Kazi ya kwanza ya nabii, kazi ya kwanza ya nabii sio kukuambia kile cha kufanya. Nimesema watu wengi wanachanganyikiwa sana kuelewa huduma ya kinabii, ama wengi hawajui nini maana ya huduma ya kinabii. Kazi ya kwanza ya nabii sio kukuambia kile cha kufanya, bali ni kukuambia vile unafaa kumsikia Mungu. Kazi ya kwanza ya nabii anafaa kuambia vile unafaa kufanya nini? Kumsikia Mungu. So nabii anafaa kitu cha kwanza akufundishe namna ya kumsikia Mungu. By the way, mimi nilitamani sana wakati nasikia manabii wakiongea, unauliza mpaka nabii, nyinyi mnasikianga aje hii maneno? By the way, mimi nilikuwa nikiuliza sana sana, nilikuwa nauliza Apostle Japhet Kangemi wakati ule alipokuwa akikuja, kwani huwa kuna kuwaje? Maana nataka hiki kitu kuna kuwaje yani. So leo ninatambua kwamba nabii anafaa kufundisha na wewe pia uanze kufanya nini? Kumsikia Mungu kama vile yeye anafanya nini?
Anamsikia.
Tuko pamoja. Lakini manabii wa leo, kijana kuja hapa, Bwana ananionyesha kwamba kuna shida unapitia, ni kwa sababu ya madhabahu ya ukoo. Sasa nabii umeanza mambo gani? So nabii kitu cha kwanza anafaa kukuambia vile unafaa kumsikia nani? Mungu. Nitafanya jambo, nitakuwa nafanya jambo jema nikikufundisha jinsi ya kumsikia nani? Mungu. Nabii kama nabii atakuwa anafanya jambo jema kama anakufundisha wewe kumsikia nani? Mungu. Haleluya. Kama anakufundisha wewe kusikia Mungu. Nabii anafaa awe ni mwalimu. Nabii anafaa awe ni mwalimu ambaye anakufundisha wewe kumsikia Mungu binafsi. Nabii anafaa awe ni mwalimu ambaye anakufundisha wewe kumsikia Mungu binafsi. Ukiwa peke yako unaweza ukamsikia Mungu. Kazi ya nabii ni kukupa uhakika kuhusu kile Mungu amesema katika neno lake kwa ajili yako. Kazi ya nabii ni kukupa uhakika, ndio kazi yake ya kwanza. Kazi ya kwanza ya nabii ni kukupa uhakika kuhusu kile Mungu amesema katika neno lake kwa ajili yako. Ni kukupa uhakika wa kile Mungu anasema katika neno lake kuhusu maongozi yake. Tutamalizia, nipeni tu taka kidogo. Kitaka tu kidogo tutakuwa tumemaliza. Ndio tukuja Sunday na jambo lingine. Tumesema nini? Kazi ya kwanza ya nabii ni kukupa nini? Uhakika kuhusu kile Mungu anasema katika neno lake kwa ajili yako. Ni kukupa uhakika wa kile Mungu anasema katika neno lake kuhusu maongozi yake. Akupe uhakika. Usiwe katika shaka, akupe uhakika. Ni kukupa uhakika wa kile Mungu anasema katika neno lake kuhusu maongozi yake ama mpango wa Mungu, mpango wake katika maisha yako.
Itakuwa kama iko smart. Utakuwa smart.
So mpango wa Mungu anataka wewe ukue ama ugrow katika maongozi.
Kataa. Acha nifanyie mama.
Ukue katika maongozi. So mpango wa Mungu ni kwa ajili ya ukuaji wako. Haleluya. Kila Mungu anahitaji kwetu leo, anahitaji sisi tupate kukua katika maongozi, ili anaposema, anapotuongoza tunakuwa na uhakika. Wakati mwingine Mungu anasema mpaka una doubt. Hata mtu akija kwambia Mungu amesema, utamwambia hapana, wacha niombe kwanza. Faida kubwa aliyofanya Eli ni kumfundisha Samueli jinsi ya kumtambua ama ya kutambua sauti ya Mungu. Faida kubwa aliyoifanya Eli ni kumfundisha Samueli jinsi ya kutambua sauti ya Mungu. Hiyo ndio faida kubwa.
Kubwa aliyoifanya Eli. Usimdharau Eli, mtambue Eli kwa hilo kwamba alisimama katika pengo. Alimfundisha Samueli jinsi ya kutambua sauti ya Mungu. Mhubiri ambaye amekusaidia kutambua sauti ya Mungu, Bwana, unahitaji kumtambua, mheshimu. Kuna watu wengi wako makanisani hawajui Mungu anasemaje na wao. Kazi yao ni kuambiwa tu njoo madhabahu, nyota itarejeshwa, mali utapata, gari zinakuja, kazi nzuri utapata, maisha mazuri ndio hayo. Toa sacrifice ya kuuma, Mungu akuonekanie. Jitoe katika minyororo ya nyumbani kwenu, imekufunga, imekuandaa. Nikuja kanisani uniambie nimefungwa na nimetembea nikikuja. Wewe. Hey, hey. Wewe unasema tu ndio pastor sema, umeona kabisa maisha yangu yanakuwa ya kuzunguka hapa na pale. Wewe acha mambo yako. Kazi kubwa ya nabii katika Agano Jipya ni kukufundisha, kukuelekeza namna Mungu anavyoweza kukuongoza. Kazi kubwa ya nabii katika Agano Jipya ni kukufundisha, number one, ama kukuelekeza namna Mungu anavyoweza kukuongoza. Narudia hiyo, andika kwamba kazi kubwa ya nabii katika Agano Jipya ni kukufundisha. So nabii anafaa awe mwalimu. Ama si anafaa, nabii ni mwalimu. Haleluya. Nabii ni mwalimu. Ndio sababu dada, zile huduma mnasitanga huduma tano, si tano, ni huduma nne. Ni huduma nne ambazo wote ni nani? Walimu. Haleluya. So kazi ya nabii anafaa nini? Akuelekeze. Tumesema kazi kubwa ya nabii katika Agano Jipya ni kukufundisha, number one, kukuelekeza namna Mungu anavyoweza kukuongoza. Akuelekeze, akufundishe Mungu anawezaje kukuongoza. Nabii anatakiwa kukufundisha vile Mungu anaweza kukuongoza. Si ati unaenda tu kanisani hata hujui unaongozwaje. Kazi ya nabii sio kwanza kukupa maagizo ya jinsi ya kufanya. Eti ufanye kitu fulani, ufanye hivi ndio kama nataka kutoka kwenye minyororo, ufanye hivi, utoe sacrifice. Ni kukusaidia kujua kwamba Mungu anasema na wewe. Nabii anafaa kusaidia kujua kwamba Mungu anasema na wewe. Huyo ni nabii wa kweli. 1 Samuel chapter 3 verse 9. Sasa hapa ndio nataka uteke sikio namna unaitikaje katika maongozi ya Bwana. Utaitikaje? Bwana anakuita, unafaa uitikeje? Nasemaje?
Kwa hivyo Eli akamwambia Samueli, enenda kalale. Takuwa akikuita utasema, nena Bwana, kwa kuwa mtumishi wako anasikia. Basi Samueli akaenda akalala mahali pake.
So Eli alimwambia Samueli, enenda ukalale. Enenda ukalale tena. Namna gani unaimarika katika sauti ya Mungu? Eli alimwambiaje Samueli? Enenda kalale tena. Na ukisikia hiyo sauti bla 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 bla. So tunasema kwamba namna gani unaimarika katika sauti ya Mungu? Kile Eli alimfundisha Samueli ni kwamba ukiwa katika utulivu utatumia hiyo. Nataka kuandika hiyo, nataka kuandika 1 Samuel chapter 3:9. Eli alimwambia Samueli, anaenda ukalale tena. Si kuna mambo ameongezea. Wakati utasikia hiyo sauti imerudi tena useme hivi na hivi na hivi. So namna gani unaimarika katika sauti ya Mungu? Maana tunaona mara ya tatu hapa ndio Samueli ameimarika, anaimarika katika sauti ya Mungu. So kile Eli alimfundisha Samueli ni kwamba ukiwa katika utulivu utatumia kinywa chako Ukiwa katika utulivu utatumia kinywa chako. Sasa alimwambia Samueli atumie kinywa chake. Atasema, nena nami Bwana. So unatumia nini? Kinywa chako kumwambia Bwana, sema nami Bwana. Haleluya.
Amen.
Sema nami Bwana. So kama unataka kumsikia Mungu utatumia nini? Kinywa chako. Kama unataka kumsikia Mungu utatumia kinywa chako kusema. Kama unataka kumsikia Mungu utatumia kinywa chako kusema. Mambo mawili Samueli alifundishwa. Kuna mambo mawili Samueli alifundishwa. Alifundishwa na Eli. Kuna mambo mawili Samueli alifundishwa. Nipeni tu muda kidogo namalizia. Eli aliweka katika summary. Narudia, kuna mambo mawili Eli alimfundisha Samueli, lakini kila tumeandikiwa hapa Eli ameyaweka kwenye summary. Tunaona summary yake. Nenda ukalale, utakaposikia hiyo sauti tena useme mimi sijui, mimi Bwana, sema nami Bwana, kitu kama hicho. So mambo mawili Samueli alimfundisha. Yaani Samueli alifundishwa, Eli aliweka katika summary ya kuitika katika sauti ya Bwana. Eli aliweka katika summary ya kuitika katika sauti ya Bwana. Namba moja, Eli alimfundishaje? Ukisikia hiyo sauti sema, sema Bwana. Haleluya. Uitike kwa kinywa chako usemeje? Sema, sema Bwana. So Eli alimwambia, utakapojua hii ni sauti ya Bwana, utatumia kinywa chako kusema neno lake. Haleluya. Nataka kuandika hapo na uwe makini. Utakapojua hii ni sauti ya Bwana, utatumia kinywa chako kusema neno lake. So unasema neno la Bwana kuhusu maongozi yake. Utakapojua hii ni sauti ya Bwana, utatumia kinywa chako kusema neno lake. Hiyo ina apply kwetu sisi waamini. Utakapojua hii ni sauti ya Bwana, unatumia kinywa chako kusema neno lake. Unasema neno la Bwana kuhusu maongozi ya Bwana. Unasema neno la Bwana kuhusu maongozi yake. So unatumia wakati unajua hii ni sauti ya Bwana. Nimesema utakapojua hii ni sauti ya Bwana, utatumia kinywa chako kusema neno lake. Ama unasema neno la Bwana kuhusu maongozi ya Bwana. Si tulisema inakuja kama wazo, si ni kweli? So wakati sauti ya Bwana inakuja kama wazo ndani yako, ila wazo unafaa uanze kulifikiri kutokea katika neno la nani? La Mungu, ambalo wewe unafanya nini? Unalijua, si ni kweli? So wakati utasema kwa sauti, kila nitatoa ni nini? Neno la Bwana. Bwana anasema hivi. Haleluya. So nitakaposema, ukikombea na neno la Mungu, unasema hakika ni kweli. Kile umesema ni neno lake. Haleluya. Mungu asubuhi nilisema hivi, Biblia, hii maneno yameandikwa ni sauti ya Mungu. Mungu alitaka aseme na watu kupitia neno lake. Haleluya. Sauti ya Mungu ndio imeandikwa. So kila ninafanya, kila nyinyi mnasikia sauti ya Mungu. Haleluya. So Musa, Mungu alisema na Musa, Musa akaandika sauti ya Mungu. So ukitaka kumsikiza Mungu vyema, lazima uwe na maarifa katika, ama uwe na ufahamu katika neno lake. Haleluya. Upokee maarifa, ufundishwe, alafu upate kuelewa kile umefundishwa kinamaanisha nini. Uwe na ufunuo wa neno la Mungu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Tayari hiyo ni sauti tosha. Uhitaji mbwembwe mbwembwe, sauti sarati, mbubu, barakumu, anakuja na mashindo, anakuambia nimekuja, nimeteremka hapa. Leo mtajua ni mimi Mungu, umenizoea. Uhitaji kelele. Uhitaji vitisho vitisho ndio useme hapa ni Mungu anakuja. Haleluya.
Amen.
Nini? Unatumia kinywa chako. Wakati unasikia wazo limekuja, utatumia kinywa cha Bwana, kinywa changu kusema nini? Neno lake. Haleluya. 1 John chapter 2:27. 1 John chapter 2:27. Kwa haraka kidogo.
Yohana wa kwanza 2:27. Nanyi mafuta yale mliyoyapata kwake
Nanyi mafuta yale mliyoyapata kwake yanakaa ndani yenu.
yanakaa ndani yenu, wala hamna haja ya mtu kuwafundisha. Lakini kama mafuta yake yanavyowafundisha habari za mambo yote
So kasi ya yale mafuta inawafundisha kwa habari ya mambo yote.
yote, tena ni kweli wala si uongo, na kama yalivyowafundisha, kaeni ndani yake.
So kwa mfano anasema nini tumesema? Unasema neno la Bwana. Haleluya. So mafuta mliyopokea yakaa ndani yetu, yanatufundisha. Hakuna haja ya mtu kutufundisha. Mafuta yale yanatufundisha kwa habari ya nini? Ya mambo yote. So hakuna haja ya mtu kuja kukutanganya na mafundisho ambayo si ya Kristo. Hakuna mtu kuja na msingi ambao sio msingi wa Kristo. Haleluya.
Amen.
Kazi ya mafuta, mafuta yale ni ule ushahidi, ni ule ushuhuda wa ndani. Yanashuhudia ndani yako kwamba mimi nina uzima wa milele. Sababu ukiniambia kwamba tubu ndio upokee uzima wa milele, omba rehema upokee uzima wa milele, nakwambia no, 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 tayari na uzima wa milele ndani yangu. Haleluya. Nina ujasiri. John chapter 10:27. Kwa haraka kidogo tunamalizia. John chapter 10:27. 10:27.
Waraka wa Yohana 10:27. Kondoo wangu waisikia
Kondoo wangu waisikia nini?
sauti yangu, nami nawajua, nao wanifuata.
Sasa ngoja, unafanya hivi, nisikizeni kwa makini. Unachukua neno hili, unasema, unachukua John chapter 10:27, unasema neno la Bwana. Unasema nini? Kwamba mimi ni kondoo naijua sauti ya Bwana. Haleluya. Si Yesu anasema yeye kondoo zake wanajua sauti yake. So mimi nachukua neno hilo neno pale, nasema mimi ni kondoo ambaye naijua sauti ya Bwana. Najua sauti ya mchungaji wangu. Haleluya.
Amen.
Haleluya. Kondoo ni lugha ya picha pale.
Amen.
Wewe si kondoo kwa asili. Tuko pamoja?
Ndio.
Sasa anza kuniambia pastor sina mkia. Kwamba mimi ni kondoo naijua sauti ya Bwana. Ama sauti ya mchungaji wangu naijua. Naifuata sauti ya mchungaji wangu. So nachukua neno nakiri kwa kinywa changu. Nakiri aje? Mungu ni mchungaji wangu. Haleluya. Ama nasema Bwana ni mchungaji wangu. Naijua sauti yake. Ninakiri katika kinywa changu. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Unachukua neno, nimesema unachukua John chapter 10 verse 27. Unasema mimi ni kondoo, naijua sauti ya mchungaji wangu, naijua sauti ya Bwana. Haleluya. Naifuata sauti yake. Naifuata sauti ya Mungu. Mungu ni mchungaji, naijua sauti yake. So unakuwa unafundisha nafsi yako wakati unasema naijua sauti ya baba yangu, najua sauti baba ni Mungu ni mchungaji wangu, namuelewa, nasikia sauti yake, naifuata. Unakuwa unaelimisha nafsi yako. Unakuwa unaelimisha nini? Nafsi yako. Kile kilichomo katika roho. Maana neno la Mungu linakaa kwenye roho yako. So wakati ninatamka neno la Mungu, naelimisha nafsi yangu kupokea kile ambacho kinatokea katika roho. Haleluya. Haleluya. Inakuwa inaelimishwa. So nafsi yako inakupa nini? Nafsi yako inakupa kuona kilicho ndani ya roho yako kupitia kinywa chako. Maana ninapokitaja ni kitu ambacho tayari ninacho ndani yangu. Haleluya. Nafsi yangu inanipa kuona, inanipa kuona kilicho ndani ya roho yangu kupitia kinywa changu. So nafsi inakubaliana na kile tayari kiko ndani ya roho yako. Unasema kwa kinywa chako. Unasema sitapotea kwa sababu naijua sauti ya mchungaji wangu. Oh, unaamka asubuhi unasema sitapotea kwa sababu naijua sauti ya mchungaji wangu. Haleluya.
Mchungaji hapa tunazungumzia Yesu Kristo. Haleluya.
Amen.
Yesu Kristo kama mchungaji mwema. Naijua sauti ya baba yangu. Mimi ni mwana, naijua sauti yake. Haleluya.
Amen.
Ya, unasema asubuhi, mimi ni mwana, naijua sauti ya baba yangu. Wewe sikuja na sauti nyingine niipokee. John chapter 16 verse 13. Haya ni maneno ya ukiri. 16:13 John.
16:13. Lakini yeye atakapokuja, huyo Roho wa kweli, tuongoza awatie kwenye kweli yote. Kwa maana atanena kwa shauri lake, atanena kwa shauri lake mwenyewe, lakini yote atakayoyasikia atayanena.
So kazi ya huyu msaidizi atawafundisha ama atawajulisha habari ya kweli yote.
yote.
So unasema so unahitaji kusemaje kwa kinywa chako? Naijua kweli yote.
Yote.
Kwa sababu tumeambiwa mafuta yale tuliyoyapokea yanatufundisha kwa habari ya mambo yote. So naijua kweli yote. Katika roho yangu naijua kweli yote. Haleluya. Kwenye kinywa chako unakubaliana kwamba haya mambo ni kweli. Mambo haya yanatoka kwenye kinywa chako kwenda kwenye nafsi au moyo wako. Unapotamka kwenye kinywa, yanaenda moja kwa moja kwenye nafsi yako, yanaenda moja kwa moja kwenye kinywa, kwenye, ona, nasema hivi, wakati unasema neno la Mungu kwa kinywa, neno linakaa katika roho. So nikisema katika kinywa kwa sauti hiyo, ujumbe unaenda moja kwa moja kuingia kwenye nafsi ama kwenye moyo wangu. So nafsi yangu inaanza kuelimika. Mimi ni mwana wa Mungu, mimi ni mtakatifu, mafuta ya Bwana yakao ndani yangu yananifundisha kwa habari ya mambo yote. Mimi naijua kweli yote, naijua sauti ya Baba. Maana Baba ni mchungaji mwema, naitambua sauti yake. Wakati unasema mambo haya mara kwa mara, nafsi yako inaelimika. Haleluya.
Amen.
Moyo wako unapokea ule ushawishi kutoka kwenye, yani unasema, nafsi inachukua, moyo unaelimika. Haleluya.
Amen.
Utaanza kuwa mtu tofauti. Wakati unaongea tofauti, unakuwa mtu tofauti.
Amen.
Ndio sababu nikajifunza. Wakati nilikuwa bado sijakuwa mhubiri, nilikuwa tu sijaokoka, kuna mambo nilikuwa nikiongea kwangu naona naongea vizuri. Lakini wakati nimeokoka nikabadilisha mpaka kuongea kukabatilika. Sasa nikiongea nitaongea tofauti vile ambavyo nilikuwa naongea kabla sijaokoka. Haleluya.
Amen.
Haleluya. Kwa sababu nafsi yangu inaanza kuelimika, haiwezi kaongea ongea kama huko nyuma.
Hata si kabla hujaokoka. Hata yenye ulikuwa unaongea kabla upate maarifa haya ni tofauti na unaongea.
Yes, ni tofauti. Yeah. Sasa mtu akikuona anakuambia wewe, Kuna mama mwingine nilimfanyia kazi, alafu pesa zenye alitaka kunilipa kidogo sana. Sasa nikamuuliza mama, are you serious? Ni mama hawa, mama wanapepa vitu vya kuuza hawa. Kwa tumechukua stage ya kutoka ushako, zimetoka ushako, mandisi na nini. So mama anataka kunilipa pesa kidogo sana. Na nimeenda na yeye, tukakuja na misiko pamoja na yeye. So mama akaanza kuongea sasa, oh, hata nikija hapo sitapanda kwa nini yako. Nikamwambia mama, sikia, hauchaongea vizuri. Kwanza wewe ni muuzaji. So ukiongea hivyo unamaanisha na mimi nikija nisinunue kitu kwako. So wakati nilianza kuongea kanyamaza, ikabidi aniambie ashukuru sasa kwamba ameshukuru kazi ambayo nimemfanyia. Yaani aliona naongea tofauti, si kuongea bila alitarajia. Haleluya. Maana yeye ananiambiaje hivyo kusema ukweli? Wewe unaniambia hivyo na wewe unauza. Sasa wakati na mimi nitakuja na wewe sasa hiyo umetafuta hata customer mmoja anunue ndizi ya shilingi 5 kuona. Na mimi nakuja ukategemea mimi ndio nitakuinua pale. Nikaenda kwa mwingine nikanunua vitu vya 200 nikakuacha pale. Utasikiaje? Maneno ya kinywa chako mwenyewe ulijifunga. Haleluya. Jifunze wewe unaongea tofauti. So tumalizie, nataka tusimame. Mwamini hawezi kuchanganyikiwa. Haleluya. Mwamini hawezi kuchanganyikiwa. Hekima ya Mungu iko ndani yetu, ama ndani ya mwamini. Hekima ya Mungu iko ndani ya mwamini. Mambo ya Mungu ni halisi kwetu. Mambo ya Mungu ni halisi kwetu. Mambo ya Mungu Ni halisi kwetu. Macho ya mioyo yetu yanafanya nini? Yanafunguliwa. Haleluya. Macho ya mioyo yetu yanafunguliwa. Tunaimarishwa katika utu wetu wa ndani. Tunaimarishwa katika utu wetu wa ndani. Tusimame, tusimame. Unajifunza kusema haya maongozi ya Mungu na yanakuwa halisi ukiyasema kwa kinywa chako.